Mtazamaji, kama Wakenya wengine, Newton Simiyu ana hamu ya kuliongoza taifa hili ingawa hana uwezo wa kuzungumza wala kusikia.
Namna kama anavyotuarifu Collins Shitiabayi ni kwamba Juma anafahamu fika kwamba haitokuwa rahisi kutimiza ndoto yake bila elimu ya juu.
Ndiposa amejitwika kazi ya sulubu ili kujipatia mapato ya kumwezesha kulipa karo katika chuo kikuu baada ya kukamilisha elimu ya sekondari.
Simiyu ambaye sasa anafanya kazi ya kuunda matofali hakuzaliwa hivi miaka 18 iliyopita, bali alikuwa na uwezo wa kuongea na kusikia, lakini alipofikisha miaka 8 uwezo huo ulitoweka. Mamake anatueleza aliugua maradhi yasiyoeleweka.
Kumpeleka district, nikakaa district miezi 3. Kutoka huko alikuwa anaongea tu akiyoba na kurudisha huko, akaniambia ni hizo dawa zenye tulimdunga na kuinini atasikia. Hakuweza kusikia tena.
Ajuaye uchungu wa mama ni mzazi. Mamake amelazimika kujifunza lugha ya ishara ili aweze kuwasiliana na mwanawe.
Sasa akianza kazi yake stokingi hapa, nikitoka nijue nimempigia akule kwanza, ama nimwekee saa yenye atataka na akule.
Ni familia isiyokuwa na uwezo mkubwa. Madhila yao yaliongezeka baada ya Simiyu kumpoteza baba mzazi, huku akibaki na mama ambaye hakuwa na kazi. Iliwabidi kujiingiza katika kazi ya vibarua ili kujipatia riziki na angalau kulipa karo. Hii ni baada ya kufaulu kuingia shule ya upili ya wasioweza kusikia na kuongea mjini Kapsabet.
Huyu yangu anajua kusoma, anaandika kama sijasikia, na ninafurahianga sio mchafu.
Hajangojea tu kuombaomba wala kuweza kuketi tu asaidiwe. Amejitoa na nataka nishukuru familia yake, maana wengi wameficha walemavu, lakini familia yake imeweza kumweka wazi.
Alitia fora katika mtihani wa kidato cha nne, japo hakupata uteuzi wa moja kwa moja katika chuo kikuu, hivyo kumfanya kuwa na bidii ya mchwa kuafikia ndoto yake ya kupata elimu ya juu na hata kufika hadhi ya mhandisi. Anasema ndoto yake ni kuwa rais wa taifa hili ili kupata fursa ya kuwasaidia wenzake wanaoishi na ulemavu, kwani walemavu wengi wametelekezwa.
Anaona tu aongee kila jambo.
Ingawa siwezi kusoma roho yake, lakini bila shaka najua ana ari kubwa ya kuendeleza masomo ili aweze kufaulu maishani, na pia anatoa wito kwa wale ambao wanaishi na ulemavu kuiga mfano wake ili kujipatia kipato na pia kuendeleza masomo. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.